Atawakumbuka hata nyinyi mkihitaji msaada. Najua tukija kama hapa, kuna wengi wamekuja kuomboleza, kuna wengine wamekuja kupigia, to clap for others. I want to beg of you young people, you don't know the pain these families are going through. I want to remind you young people, you don't know the pain of somebody losing 6 members of his family. You don't know the pain of this young girl who spoke here losing her husband. You don't know the pain of all these people, what is going on in their homes, in their minds. Hata kama wewe unanipenda mimi Papa wa Roma, nitakasirika kama unakuja kwa matanga kama hii kuimba jina yangu. Lazima tuwajibike kama jamii. Lazima tuwajibike. Tumekuja hapa kwa majonzi na tumekuja hapa kwa sababu tuna roho ya utu, roho ya kufikiria wengine ambao wameathirika. Lazima tukuje tuwasaidie. Hawa makasisi, mabishop wetu wameacha kazi zao kuja hapa kutuombea. Hawa viongozi wetu wameacha kazi zingine kuja hapa kutuombea na kuzungumza na sisi. Nataka kuwaomba vijana wetu. It is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bandu befwe khokhusia abana befwe bubi. Khokhusia abana befwe bubi. Sonyala wachema sikata somanyile ofwile tawe. Ne wanja khukhola senya meno hapana. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and misconduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow.